Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili tunaishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli leo kutuletea madaktari hawa, madaktari bingwa, na hapa kwa kweli tumeshaona utaratibu mzima kabisa, wananchi wamefarajika kweli kweli katika wilaya Kaskazini, katika maeneo haya ya Gamba na vitongoji vyake. Kwa kweli wananchi leo wamefurahi sana, kwa sababu huduma hizi wamekuwa wakizitafuta maeneo angalau kilomita 1 au kilomita 2, lakini leo yapo katika maeneo ya vijijini. Kwa kweli hii sera hii tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, maana hii ndio sera kubwa ambayo Mheshimiwa Rais kila siku anasema kwamba huduma zitawafikia wananchi vijijini, na leo hii niseme hata mimi mwenyewe binafsi pamoja na nafasi yangu niliyoitaja, lakini pia nimeshapata huduma katika maeneo ya leo. Mimi ninasumbuliwa na macho, lakini nimeshapata huduma, na niseme tu kwamba hata miwani hii nimeshapewa, nimeshapata huduma hii, na sasa nakwenda kuchukua dawa kule ya macho. Mimi nirudie, yani hapa kila nikisema nitakuwa simalizi, lakini niseme nawapongeza sana Wizara ya Afya, niwapongeze sana watendaji wote pamoja nanyi waandishi wa habari kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yetu. Kwa kweli niendelee kutoa wito kwa jamii yote inayotuzungukia maeneo haya leo waje hapa Gamba, waje wapate huduma hizi za bure. Madaktari bingwa wapo hapa leo. Sisi tunafurahi sana kwa sababu wako wananchi ambao wanahitaji kufika mjini kupata huduma kama hizi kubwa, lakini zinakuwa shida kutokana na hali yao, aidha ya umaskini ama ya hali ya kimaumbile ama ya hali ambayo pengine mtu kwa namna moja ama nyingine, lakini huduma inaposogea vijijini, maana yake inawarahisishia wananchi moja kwa moja.
Na mtu kucheki afya yake ama kuangalia afya yake kabla ya kungojea mpaka kuumwa, kwa sababu kuna maradhi mengine ni nyemelezi, unaweza ukachukua na kipindi kirefu kwamba unaumwa unaumwa, hata likija likibuka maradhi kumbe ushateketea. Kwa hiyo naiasa jamii na wanafunzi na watu wote kwa ujumla kwamba tukaangalia afya zetu kabla ya kujua kwamba mimi ninaumwa. Ni vizuri mtu kwenda kuangalia afya kama pressure, sukari mapema kabla ya kuja lile tatizo likatokeza, kwa sababu utakapoangalia mapema ndo ndipo utakapojua, ndo utaambiwa kwamba ndo kwanza tatizo linaanza, itakuwa ni rahisi kutibika kulikoni kwamba tatizo lishakuwa lishachomoza, ina maana tayari lishanyong'onyesha mwili. Kwa hiyo mwili itakuwa ni shida kutibika isipokuwa kwa matibabu makubwa. Kwa hiyo naiasa jamii ifike kuangalia afya zao, kila mtu kwa wakati wake.
Shukuru kwamba kupata fursa hii au ujio huu wa kambi hii ya watu wa madaktari hawa wa afya kutujia katika kijiji chetu ili kuja kupata huduma, kwa sababu huduma hizi tulikuwa tunakwenda masafa kidogo, sio ya mbali sana, lakini masafa kama twende Kivunge wapi wapi humo, unaona. Lakini leo mgeni katujia nyumbani kwetu, basi hilo ni kitu faraja ni kubwa sana, na huduma tumepata alhamdulillah, zipo ni bure.
Naambia wenzangu waje wapime zaidi shilingi, na mi dawa nimepata nzuri tu za kunisaidia.
Jamii nawapa mawazo au zinapokuja fursa kama hizi, wananchi wa Gamba wengi tusiwe nyuma, hizi fursa tuzitumie.
Leo katika kambi yetu ya Gamba tumefanikiwa kupata wagonjwa 60 katika idara ya ngozi, ambapo katika wagonjwa hao asilimia nyingi ilikuwa miongoni mwa siku 1 hadi miaka 5, ikifuatiwa miaka 6 mpaka 15 na miaka 15 na kuendelea. Katika upande wa ngozi, maradhi ambayo yalijitokeza kwa wingi ni maradhi ya ukurutu, haswa kwa upande wa watoto. Sababu kubwa kuwa watoto hawa usafi, yani hawajitunzi vizuri katika afya. Kwa hiyo ili haya maradhi yaondoke na pia yapungue, kwa hiyo tunahamasisha wazazi waendelee kuwafuatilia watoto wao katika afya zao za mwili. Na washauri wazazi waendeleze usafi wa mwili, wa nguo, mazingira na mengineo, kwa sababu maradhi ya kuambukiza, ikiwa ni katika nyumba kuna maradhi ya kuambukiza na usafi uko duni, basi uambukizaji unaweza ukawa ni asilimia kubwa, lakini wakiendeleza usafi.
Haya matatizo ambayo yamejitokeza ya ngozi, mara nyingi tumeona wanaosumbuka na hili tatizo ni watoto, na ni wazi kwamba usimamizi wa watoto katika swala la usafi huenda ikawa ni changamoto, lakini kwa tiba tuliyoifanya leo na elimu tuliyoitoa leo, na mimi inaweza ikawa ni msaada kwao Na kwa wenzao ambao hawajafika leo katika kuhakikisha swala la afya la ngozi yao, ngozi zao pamoja na mambo mengine ambayo yanahitajika kuwa katika usalama. Usafi unahitajika kwa watoto hawa, kuwahamasisha jinsi gani wanapovaa nguo kwa siku, basi atakapoivua asivae tena mpaka kuifua. Hilo ndio kubwa, kwa sababu naona wengi wao wanakuja, ukimuuliza hii nguo ameivaa lini, inaweza ikafika siku 3 bado hajaivua. Lakini pia tumeona kwamba upatikanaji wa maji katika mji huu ni wa kutosha. Kwa hiyo ni wao na usimamizi wao na wazee wao watoto kushikilia katika swala zima la usafi, kwa sababu inaonekana kwamba wengi wao dawa akishakuona anaanza kupata afadhali anaacha moja kwa moja dawa. Hili ndilo tatizo, na sio kwa sababu ya ngozi, na sio kwa tatizo la ngozi tu. Matatizo yote ambayo yanakuja kutibiwa kupitia dawa, watu huwa wana hizo idea au hizo mawazo kwamba akishakupoa basi hahitaji tena dawa. Lakini kikubwa ni kwamba unapotumiwa dawa mpaka umalize dozi ndio itakuwa kwako wewe ni vizuri kwa kutibu hayo maradhi, na sio tu unapoona yameanza kuondoka ndio uache dawa.
Alhamdulillah, tumemaliza kambi yetu salama. Kambi yetu ya leo ya Gamba iliyofanyika tarehe 26 mwezi wa 7 2025. Jumla ya watu tuliowaona ni 362. Miongoni mwao 21 walikuwa ni kuanzia siku moja mpaka miaka 4 walikuwa 21, na kuanzia miaka 5 mpaka miaka 14 walikuwa 114, na kuanzia miaka 15 kuendelea walikuwa ni 227. Watu hao walienda katika vitengo tofauti. Vitengo hivyo ikiwemo ni kitengo cha macho ambayo jumla ya watu walionekana ni watu 100. Katika kitengo cha masikio, pua na koo ENT walionekana watu 42. Kati ya hao watu 8 walisafishwa masikio kwa kutumia bomba. Pia katika kitengo cha sukari na pressure watu walionekana na sukari ni watu 5 ambao wote walikuwa ni wanajulikana. Na katika kitengo cha pressure walikutana watu 26 ambao 19 walikuwa wanajulikana na 7 walikuwa ni wapya. Katika kitengo cha maradhi ya ngozi walionekana watu 113. Kati ya hao watu 3 walipewa rufaa. Na katika kitengo cha maradhi mengine walionekana watu 213. Kitengo cha uchunguzi wa matiti walionekana watu 71 ambao 69 walikuwa ni sawasawa, hawana shida, na wawili walikuwa na shida. Katika kitengo cha mambo ya wanawake walionekana watu 35 ambao wanne walipewa rufaa kwenda Kivunge. Pia miwani iliyotolewa leo ni miwani 35. Na katika
Tokezea bahati njema ama ikitokezea yani katika mipango yenu, basi pia mupange kuja tena, kwa sababu swala la maradhi ni la kila siku, leo la huyu, kesho la huyu. Kwa hiyo mkipata fursa njoni ili mtusaidie au muisaidie jamii, muisaidie Zanzibar na tuisaidie Tanzania kwa ujumla, tuisaidie serikali yetu ili tuone kwamba wananchi wetu au sisi wananchi tupate huduma yenye maridhaa kama tulivyopata leo.
Nimesimama mbele yenu kwa jina naitwa Hamisi Ami Hamisi, sheha wa shehia ya Gamba. Kama tunavyojua tokea asubuhi leo tulikuwepo kwenye zoezi letu hili la kutoa huduma ya afya, na tangu tuanze zoezi letu tumeanza salama, tumemaliza salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo tulitarajia kwamba tuende, tumeenda. Kama kuna mapungufu ya yeye anajua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mimi kama sheha niseme tu nimefarajika vya kutosha kuwa nanyi kuanzia asubuhi mpaka hivi sasa. Tumeendesha zoezi letu kama vile ambavyo tumetarajia tuende. Kwa hivyo kama tunavyoona wananchi wamehamasika kupita kiasi, walijitokeza kila kona kwa kuona kwamba pana umuhimu wa kupata afya, sababu afya ndiyo kila kitu. Kwa hivyo nitoe wito kwanza kwenu nyinyi, tayari isiwe mwisho kuja hapa katika shehia ya Gamba kuja kutupa hii huduma muhimu kwa maisha ya binadamu. Ikitokezea tena kama alivyokwisha kuzungumza mwenzangu hapa, basi vile vile muone kwamba bado hii huduma sisi tunaihitaji, kwa sababu ni huduma ambayo nyeti sana katika maisha yetu, kwa sababu afya ndio kila kitu.
Ukiwa na afya nzuri, basi mambo yote tena yananyooka tu. Kwa hivyo niseme tu malipo makubwa atatulipa Mwenyezi Mungu tayari hapo eh? Kila mmoja kwa nia yake yeye mwenyewe.